Chivaviro akataa shilingi milioni 300 za Waarabu atue Yanga. E bwana, inasemekana kuwa mshambuliaji wa Marumo Gallants ya Afrika Kusini Ranga Piniel Chivaviro amekataa dau la randi milioni 3 ambazo ni sawa na shilingi 358,737,000 za Kitanzania ili asajiliwe na klabu ya Al Akhdar ya nchini Libya. Chivaviro anatajwa kumalizana na Yanga baada ya kufikia makubaliano na mabosi wa timu hiyo ambaye atakuja kuwa mbadala wa Mkongomani Fiston Kalala Mayele anayetajwa kuondoka ndani ya Yanga mwisho wa msimu huu. Mshambuliaji huyo alikuwa ananyemelewa pia na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ambayo nayo ilipeleka ofa nono ya kumtaka lakini akaichomolea. Mtandao mmoja wa michezo kutoka Afrika Kusini umeripoti kuwa Al Akhdar wameonyesha nia kubwa ya kumsajili mshambuliaji huyo aliyekuwa anachuana na Mayele katika ufungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Mtandao huu pia umesema kuwa mshambuliaji huyo amegomea kitita hicho cha fedha alichotengewa kutokana na yeye mwenyewe kuonyesha nia kubwa ya kutua Yanga. Nyota huyo atajiunga na Yanga kama mchezaji huru mara baada ya mkataba wake kumalizika kwa kuichezea Marumo Gallants ambayo imeshuka daraja kutoka ligi kuu ya nchini Afrika Kusini. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alinukuliwa akizungumzia ishu ya usajili kwa kusema kuwa tunakaribia kumalizana na moja ya washambuliaji wakubwa nchini Afrika Kusini ambaye jina lake ni siri kwa sasa. Hivyo utaona ni kwa kiasi gani kikosi cha Dar es Salaam Young Africans tayari kimemalizana na mchezaji mmoja kutoka Afrika Kusini ambaye bado hajaweka wazi. Hata hivyo, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe kupitia Yanga TV aliweka wazi kwamba ni tayari kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimekamilisha usajili wa mshambuliaji mmoja mkubwa kutoka nchini Afrika Kusini ambaye atakuja kujiunga na timu hiyo mara baada ya msimu kumalizika, ambapo pia Ali Kamwe aliweka wazi kwamba usajili wa Yanga msimu huu mara baada ya msimu huu kumalizika utakuwa ni usajili wa babu kubwa, ambapo watashusha mashine za maana kwelikweli kwa ajili ya kufanya vyema katika michuano ya ligi mabingwa msimu ujao.